Mwenye mali anakitumia anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu ya ile nguvu ya kifalme inakupatia haki ya umiliki. Ile nguvu ya kifalme inakupatia haki ya vyote kuwa ni mali yako. Hakuna mwenye mali anayepangiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana yeye huwezi ukakuta analia kwa habari ya maisha magumu, kwa habari ya uchumi mgumu. Neema ya kifalme iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ya kifalme iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ya kifalme iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatutengeneza kuwa wafalme ambao tutaishi kwa namna tunayotaka, sio tutakayopangiwa. Sasa wewe umeokoka una miaka 10 hujawahi kushika hata milioni. Wewe wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hii inatuletea shida hata makanisani. Unakuta kapendwa kamesema naomba mkopo wa milioni 1, nataka nikafanye biashara. Kakitoka hapo kanaona kama nyingi, mara kitenge, mara kiatu, mara chipsi kuku, kanaona kama nyingi. Si wanakuja kuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni aibu. Kwani kwa sababu hana nguvu ya kifalme, hana nguvu ya kiumiliki, kwa sababu akizipata zinamuweua. Wewe unafikiri ni aibu kuona hata mpendwa amenyang'anywa vitu? Eti mpendwa amenyang'anywa vitu, alafu anasema Yesu ni Bwana. Bwana anabariki. Huyo mtumwa. Mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima tuondokane na hali ya kuwa na vitu tunavyovizidi, lazima vinavyotuzidi, lazima tuwe na vitu ambavyo tunavizidi. Lazima tuwe tuna ufahamu unaozidi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyowachanganya wengine sisi havituchanganye. Vitu vinavyowaondoa wengine kwa Bwana sisi vinatusogeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Itakusaidia. Ukiona akili za kitumwa hivi, ukishika milioni unaona kama umeshika mabilioni. Ni akili za kitumwa. Kama uelewi. Tena afadhali saa hizi wanawaminyaminya kidogo. Kaangalia wanafunzi waliotoka kijijini. Hajawahi kushika milioni. Alafu ameingiziwa hela za mkopo za matumizi milioni. Angalia kwenda disco kila siku na vinguo vifupi matusi. Zimemueua pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Binti hawezi kudeki hata chumba chake, anaita msichana njoo nidekie. Binti huyo anatarajia kuolewa. Anatarajia kuolewa. Anatarajia awe na mume. Lakini msichana wa kazi anamuita njoo nifulie. Njoo nitandikie, tandika pale kitandani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anategemea kuitawala nyumba yake. Anategemea kuitawala nyumba yake. Hawezi kuitawala nyumba yake. Kwa sababu anaendeshwa na vitu. Angalia wakiwa hawana kitu. Utawaonea huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nimwambia kijana wangu aliposema nataka kwenda kusoma wapi wapi, nikasema mwanangu, naonaga kwa wenzako kumstaki bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe alibikaga kwa sababu wewe umetaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio alibika kwa sababu uko mbali mimi nimeshindwa. Yaani niwage na kuona hapa hapa nawaambia Mungu hapa wewe umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi niliyeshindwa ila wewe umeshindwa. Mimi sina nguvu ya kumfikisha mtu popote, ila wewe una nguvu ya kumfikisha mtu popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aibu hii ni yako, sio yangu.
Amen.
Mimi nidai kwa namna ya kusimama kwako. Mimi nidai kwa namna ya kutembea kwako. Lakini mambo mengine yaliyo nje ya uwezo wangu yako, sio yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya ufalme inakupatia kutawala. Nguvu ya ufalme haikufanyi wewe uendeshwe, unaendesha. Nguvu ya ufalme inakufanya wewe umiliki, haumilikiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unachokiona kitaenda kwa mipango yako. Unachokiona kitaenda kwa akili zako. Unachokiona kitaenda kwa namna unayotaka.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninazungumza na watu ambao itapangwa mipango lakini haitafanya kazi mpaka wao wamethibitisha. Haitatenda kazi mpaka wao wamesema itokee. Haitatokea mpaka wao wametaka itokee. Haitatimia mpaka wao wametaka itimie. Neema hiyo iwe juu yako. Neema hiyo iwe juu yako. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Yaani ukisimama hivi kuzimu itakaa na bunge lake, itatengeneza utaratibu wa ukoo wenu, lakini wale kama hujaruhusu kwenye ulimwengu wa roho, watabaki na mipango yao, watabaki na ajenda zao, watabaki na mawazo yao. Hayo mawazo yao hayatakuwa tena, hayo mawazo yao hayatakuwa tena. Asesakarapakata yebasaka yatakanaya yekosirapayakatabasakate ikosaka irapatana yebosaka irabasaika. Bwana anakutengeneza kuwa mwamuzi wa familia, Bwana anakutengeneza kuwa mwamuzi wa hiyo ofisi, Bwana anakutengeneza kuwa mwamuzi wa ukoo. Watasema ambayo hayatatokea, watatamka ambayo hayatatokea, watatenda ambayo hayatatimia, watafanya ambayo yatawapatia heshima, watatenda ambayo hayataonekana. Yesu Masia, Yesu Masia, Yesu Masia, aliyechinjwa kuinua, aliyechinjwa kuinua, aliyechinjwa kuinua, ninasema kuinua, ninasema kuinua, ninasema kuinua. Dhidi ya bunge la kuzimu, dhidi ya bunge la wachawi, dhidi ya wapunga pepo, chochote wanachokipanga isitokee kwenye maisha yako, isitokee kwenye biashara yako, isitokee kwenye familia yako, isifanye kazi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Nguvu ya kifalme inakupatia haki kwenye mipango ya watu wengi. Haijalishi wanaokuchukia wako wangapi, haijalishi wanaokukataa wako wangapi, hicho hakiangaliwi, hicho hakiangaliwi. Wametenda kwa hila, wametenda kwa wema, wamenena kwa hila, wamenena kwa wema, kama wao hujataka kitokee, kitatokea, kitatokea, kitatokea. Uwezo wa kifalme uwe juu yako, uwezo wa kifalme uwe juu yako, uwezo wa kifalme uwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize, neema ya kifalme inakupatia mamlaka ya kukitawala wanachokiamini wao, ya kukimiliki wanachokiamini wao. Ninazungumza na watu ambao wanakwenda kutawala kila wanachoamini kuzimu, ya kuwa kina nguvu kwako kitakuwa kina nguvu, ya kuwa kina majibu ya kwao kwako kitakuwa kina majibu ya kwao, Bwana kitakuwa kina majibu ya Bwana, Bwana kutakuwa kuna majibu ya Bwana. Yale wanayoyajua wao hayatawasaidia, ila unayoyajua wewe ndiyo yaliyobeba majibu yao, yaliyobeba majibu yao, yaliyobeba uzima wao, yaliyobeba amani yao. Wewe kwa jina la Yesu, wewe kwa jina la Yesu, wewe kwa jina la Yesu, wewe kwa jina la Yesu. Mungu anachokifanya, anatufanya kuwa zaidi ya wengi, anatufanya kuwa zaidi ya wengi, anatufanya kuwa zaidi ya wengi, anakufanya kuwa zaidi ya wengi, anakufanya kuwa zaidi.